Baada ya uwepo wa taarifa kuhusiana na kuondoka kwa kiungo Clatous Chama pamoja na winga Luis Miquissone, mmoja kati ya wachezaji muhimili mkubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameweza kuaddress ama kuweka jambo ambalo linaashiria kwamba wanatangaza wachezaji ambao ni mbadala wao muda mchache ujao. Hii ni mara baada ya kuwauza kwa fedha inayodaiwa kuwa ni nyingi zaidi ya bilioni 3 kwa wote wawili, na wameandika moja pia kati ya vitu ambavyo wameviweka kwenye mtandao huo, wameandika hatimaye amefika leo saa 9 alasiri kupitia kurasa zetu nguvu moja, na wameweka picha huku pia wakiashiria kwamba kuna jambo kubwa ambalo wanataraji kuweza kuwajuza wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wadau wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania na wanaoifuatilia kokote kule ambako wapo. Lakini kuhusiana na uwepo pia wa taarifa hiyo ni kwamba maelekezo ya nini ambacho kitafuata na kuweza kuchukua nafasi hivi karibuni pia ni uelekeo wa kile ambacho kinaenda kuchukua nafasi, na muda ndio sasa ndani ya Simba kuweza kutangaza nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini ziko taarifa pia za kuhitajika kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenda FAR Rabat. Muda mchache uliopita tovuti ya Goal imeripoti kuwa klabu ya FAR Rabat iko kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Simba Chris Kope Mutshimba Mugalu mwenye miaka 31. Rabat inaonolewa na kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck imeongeza down kutoka laki 4 hadi laki 4.5 ambako inadaiwa inaweza kuwa bilioni 1 za Kitanzania, ambayo hii ni fedha ndefu na nyingi ambayo inatarajiwa kuweza kuwa kwa upande huo na kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza mazingira zaidi ya uelekeo mkubwa kwa pande zote hizo. Ni biashara ambayo inaonekana kwa upande wa Simba imewaendea vizuri, lakini moja ya pengo ambalo anadaiwa kwamba litakuwa gumu kuzibika kwa mashabiki na wanachama wanaodai huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini vyovyote vile ama vinginevyo vile, hali inavyokwenda hivi sasa, nafikiri kila kitu kinaweza kwenda sawa kwa uwepo wa mchezaji kama Rally Bwalya, huku Simba pia wakiendelea kupambana kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya katika kuongeza left footer magician Larry Bwalya. Bila shaka huyu ndio mpishi mpya wa biriani la Simba, ataweza au ndo tumwachie Mungu nyakati zijazo tuone ni kitu gani. Bye bye mwamba Lusaka. Clatous Chama, enjoy dakika mbili za maajabu ya Clatous Chama. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia wamefanya mengi sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na pasina shaka yoyote tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho Simba watakielewa ama watakielekeza kwenye nguvu yao kwenye kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri kwa pande zote mbili, lakini kuhakikisha kila kitu kwa upande pia wa baadhi ya wachezaji ambao ni replacement katika nafasi tofauti tofauti zinaweza kuendelea kuchukua nafasi. Tunaona namna ambavyo baadhi ya majina yameendelea kupendekezwa kwamba huenda yakatangazwa na kuwa sehemu mojawapo ya wachezaji watakaoziba pengo, lakini nafasi pia ambazo zimeachwa na wachezaji walioondoka, na hii huenda pia ikawa na nyakati bora na nzuri kwao kwa maana ya kile ambacho wanataraji kutoka kwa wachezaji ambao wanawasajili, kwa maana ya viungo ambao wanaendelea kuchukua nafasi. Unaonaje akili walioitumia Simba kumuuza Chama kwa bilioni 1 na kumsainisha Ibrahim Haji mkataba wa miaka 2 na kuendelea kubaki Simba kama mbadala wake kwa muda ambao upo? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikizungumzwa kwa muda mrefu, na ziko taarifa kuhusiana na mchezaji Walter Bwalya ambaye anatoka Al Ahly. Taarifa zinazoanza ni kuwa klabu ya Simba imemtumia maombi ya kumsajili kwa mkopo mshambuliaji wa kimataifa DR Congo na klabu ya Al Ahly Walter Bwalya mwenye miaka 26. Bwalya amekuwa hana nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha kocha Pitso Mosimane. Simba akimpata huyu, pengo la Kagere anayetajwa kuomba kuvunja mkataba litakuwa limezibika, au mnasemaje? Ni jambo ambalo pia unaweza tukajadili kwa pamoja na kuona maoni, mtazamo na kile ambacho wewe binafsi pia unafikiri kuhusiana na hilo, na mwisho wa siku pia tukae hadharani na kuona kitu gani kinaweza kwenda kuchukua nafasi katika mwendelezo mzima wa hayo ambayo yapo, lakini lile ambalo pia linaendelea kuzungumzwa kwa pande zote mbili. Imekuwa ni mjadala mkubwa, imekuwa ni mwendelezo wa kujadiliana huku na kule, huku Simba pia wakitangaza kwamba saa 9 alasiri watatangaza jambo lao, ama kuna mchezaji atawekwa hadharani na kuweza kutangazwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vyovyote vile kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa taarifa ambazo ninazo, na inaelezwa kwamba wako kwenye hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilisha mambo yao, na najua wajua, ila nataka kujuza zaidi kuhusu Henock Inonga Baka. Kimo ni 1.6 Na ana miaka 27, anahudumu nafasi ya central back na left back, anatumia miguu yote, ni defender aliyekamilika. Amecheza DC Motema Pembe kama kapteni, yuko timu ya taifa DR Congo pale Gombe Kinshasa, wanamuita Varane. Tayari ndiye ambaye tunatarajia kwamba atatangazwa muda mchache ujayo. Varane huyu ni Enoch, amecheza Motema Pembe, ni central back, na hivyo nafasi ya mchezaji kama Pascal Serge Wawa ambaye anaonekana ni kama ametumika sana, na hivyo Simba amemuongezea mkataba mwaka mmoja. Basi tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika kwa upande wa miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba. Tusubiri kuweza kuona saa 9 alasiri Simba alisana kutoka hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa hilo jina la Varane nimekuwa nikilitaja mara kadhaa hapa, na ndo nakuja kudhibitisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwenye mwendelezo wa taarifa hizo, lakini pia kile ambacho unaweza kukipata, lakini kufahamu pia kwa maana ya kupata ile taarifa yenyewe sasa, kwa maana ya ni nani atakayetangazwa na kuweza kuwekwa hadharani pale ambako kila kitu kinaenda kuchukua nafasi. Jina ambalo nakutajia ni beki wa katikati, lakini pia anaweza kucheza left back kwa maana ya upande wa kushoto, anaitwa Henock Inonga Baka aka Varane. Huyu ni kutoka Motema Pembe. Simba wamemalizana naye. Maoni yako ni yapi? Lipi ambalo unalo la kuniandikia kuhusiana na mchezaji huyo? Lakini hichi ambacho Simba pia wameka address, lakini unaweza pia ukaweka maoni yako hadharani kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kumuuza Clatous Chama, lakini taarifa tulizonazo pia tayari walishakwisha kumuuza Louis Miquissone, naye anaelekea Al Ahly ya pale nchini Misri, ambako kwa kiasi kikubwa pia dau lililodaiwa kuuzwa ni zaidi ya bilioni 2 na milioni kadhaa, huku Chama ikiwa ni bilioni 1 na milioni pia kadhaa. Ukijumlisha madau yote hayo ni karibia bilioni 3 na milioni 400 na point ya maana 500 hivi kasoro. Ni vitu ambavyo tumekuwa pia tukivitazama kwa maana kuangalia mwenendo wa yale ambayo ameendelea kuchukua nafasi, lakini kuwepo pia katika mwendelezo wa moja ya taarifa na vile ambavyo tumekuwa tukidokeza hapa kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo wa upataji wa taarifa hizi na mengine tofauti tofauti, ambao pasina shaka yoyote utakuwa unakubaliana nami kwamba soka la sasa ni biashara na biashara ndo hii. Simba wamefanya biashara, Yanga wamefanya biashara milioni 300 kwa Tuisila Kisinda ambaye tayari ameshakwisha naye kuondoka ama kuaga wananchi na kujiunga na klabu ya Berkane ambayo anaifundisha kocha Ibenge ambaye alitokea pale AS Vita. Ni kocha anayewafahamu vizuri wachezaji hawa, na wakati alipowauza kutoka pale AS Vita na sasa pia amewahitaji. Kwa utaangalia takwimu hizo na baadhi ya mambo ambavyo yanaweza kwenda. Usajili wa Chama Miquissone Kisinda, klabu ya Simba imemuuza Clatous Chama kwenda RS Berkane kwa USD dola 500,000 sawa na bilioni 1 na milioni 159. Young Africans imemuuza Kisinda kwenda RS Berkane aliyoenda Chama kwa dola 150,000 sawa na milioni 347.8. Berkane pia wataharamia kambi ya Young Africans itakayoweka katika kituo cha michezo cha King Mohammed V1 Morocco, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya uhamisho wa Kisinda. Klabu ya Simba imemuuza Chama kwenda Berkane kwa dola za 500,000, imemuuza Miquissone kwenda Al Ahly kwa dola milioni 1 sawa na bilioni 2.100, bilioni 2 na milioni 139. Jumla wanafanya dili zenye thamani ya dola milioni 1.5 sawa na bilioni 3 na milioni 478 hivi. Mpira ni biashara kubwa, na sasa mashabiki wanahitaji kujua kinachoendelea kwenye mauzo ya wachezaji ambao zinabaki kuwa tetesi tu mpaka zinavuja picha za wachezaji wapo mazoezini kwenye hiyo timu, basi timu itatakiwa kuwa taarifa mashabiki kuwa wamekubali ofa hiyo. Mashabiki ndio mabosi na ndio wanalipa tiketi kuwaona hawa wachezaji. Hawa ndio wana haki ya kuweza kuwajua. Jicho la timu ya Afrika Magharibi imehamia Tanzania, kwa hiyo wachezaji wazao wanatakiwa pesa kunyanyua vichwa juu na kuonyesha uwezo wao wa ziada hasa kwenye michuano hii ya kimataifa ili kuweza kujiuza zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu katika ukurasa wangu wa Instagram, hakikisha kwamba unanifollow kama bado, lakini pia unaweza ukatembelea pale Dream Online TV katika Instagram ukatufollow. Kuna taarifa nyingi ziko pale nyepe nyepe na za haraka ambazo unaweza kuendelea kuzipata popote pale ambapo upo. Confirmed, Simba inatangaza jambo.